Falsafa yetu ya uchezaji wetu kama kawaida.
Iliyopita.
Kwa hiyo naamini kabisa ni kwamba tunaelekea kwenye mechi ngumu, lakini tutapata matokeo ya kwanza, na vyovyote hivi ni lazima tupate matokeo mazuri ya alama tatu ili kuweza kujiweka kwenye mazingira mazuri kwa ajili ya safari ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwa hiyo kiuchezaji Al Hilal unaizungumziaje? Ni timu ya aina gani?
Timu nzuri sana kwa kweli, timu nzuri sana. Kuna kijana wangu mmoja anacheza pale Al Hilal, anaitwa Mohamed Abdurrahman.
Okay.
Yes, striker mmoja anavaa jezi namba 10.
Ah.
Striker force mmoja mzuri sana kwa kweli. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao natamani sana kufanya nao kazi Young African. Lakini yes, akiwa Young African naamini ni mchezaji mzuri, na ukiacha tu hivyo wana wachezaji wengi wazuri.
Unatamani kumuona akija Young Africa sasa.
Nadhani kwenye hii michuano ya timu za taifa kuqualify kwenda AFCON Al Hilal nadhani na wao wenyewe walitoa wachezaji wengi kama ilivyo Young African. Yes, Al Hilal nadhani walitoa wachezaji kama 12 13 hivi, na sisi nadhani ilikuwa 12 13 14 ilikuwa inafika. Kwa hiyo ni mechi nzuri ya mtoko kabisa wa nchi. Ni mtoko kabisa wa nchi tarehe 26. Watu leo wachangamkie masuala ya jezi.
Ni manunuzi.
Tutakapotangaza tickets nadhani tayari tumeshatoa maelekezo. Zikishafika sokoni basi wachangamkie, tupige full house pale, alafu tufanye jambo letu, na niwahakikishie wananchi tutapata alama tatu muhimu ambazo zitatufanya tuanze kuchonga barabara yetu kwa ajili ya kuweka alama kubwa zaidi kwenye ligi ya mabingwa msimu huu.
Mmeipa jina la Dube Day. Ni muda sahihi wa Prince Mpumelelo Dube sasa kwenda kuonyesha yale ambayo walikuwa wanategemea sana wananchi kwake.
He's a good striker. He's a top striker in this country. Katika wachezaji wengi sana ambao wanacheza nafasi yake pale mbele, ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa ambao wanacheza nafasi ya ushambuliaji. Ila tu tatizo tunadhani, unajua kwenye mpira ups and downs zipo, na ni mambo ya kawaida sana kwenye mpira wachezaji kuwatokea. Kwa hiyo mimi naendelea kumtia moyo na huwa nazungumza naye sana. Unaona hivi vitu vipindi vya mpito vipo, kwa sababu ukimwangalia akienda katika national team anafanya vizuri, anafunga. The same kwa Musonda, umeona. Kwa hiyo hivi vitu waga vipo vinatokea, lakini naamini ataniwakilisha vyema. Nimezungumza naye sana kwa kweli sana, naamini atatuwakilisha vyema. Hii mechi inayokuja atafanya vizuri inshallah.
Sawa sawa. Vipi kwenye upande wa manunuzi ya tiketi, pengine umekwisha pata details mbalimbali kuhusu mwenendo wa manunuzi ya tiketi kwa wananchi?
Bahati mbaya sana ni kwamba tuko nje ya jiji la Dar es Salaam, naona tuko Dodoma.
Na jiji la Dar es Salaam.
Na Mungu akipenda nadhani kesho nitakuwepo ofisini Dar es Salaam, kwa hiyo nitapata taarifa zote, naamini zitawasilishwa ofisini, tutaweza kutoa taarifa ambazo zipo, lakini naamini watu wa Yanga wanaipenda sana timu yao. Wanaipenda sana timu yao. Kwa hiyo inapotokea vitu kama hizi jezi, sijui fursa ya tickets kununua, kuchangamkia, huwa sio wanyonge. Sio wanyonge sana, kwa sababu ukizingatia wamemiss timu yao kuiangalia kwenye michuano ya vilabu barani Afrika. Mechi yetu ya mwisho tulicheza dhidi ya CBE pale Zanzibar, tulishinda kwa goli 6. Kwa sasa ni muda sasa wao kujitokeza kwa wingi kuisupport timu yao kuelekea mechi hii ambayo tunaenda kucheza tarehe 26 dhidi ya El Hilal Omdurman. Mimi ni waombe wapenzi waendelee kufanya kila linalowezekana. Polisi yetu ni ile ile, tunaendelea kuipambania timu. Mimi ukiacha kuwa kama kiongozi, lakini mimi ni mwanachama wa Young Africa. Kwa hiyo tuna vikao vyetu ambavyo tunakaa, tunapeana majukumu, tunazungumza kama wanachama, tunakubaliana tufanye nini ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hiyo naamini kabisa tutaendelea kushirikiana bega kwa bega kama wanachama na tutapata matokeo bora kabisa. Watu wajitokeze kwa wingi tu uwanjani kuisupport timu.
Sasa kwa kumalizia, mjumbe, turudi kwenye upande wa jezi. Turudi kwenye picha zetu pia tuangalie kitu gani cha tofauti ambacho kimekukosha. Ukiangalia kwa macho ya kawaida hivi unaweza usione tofauti ya jezi ya msimu uliopita na msimu huu. Lakini ukiwa na macho sasa ya kiufundi kuna vitu vya tofauti kabisa unaviona. Kitu gani kimekukosha hapo kutoka kwa Sheria Ngowi?
Mi bahati mbaya bwana, mimi sio designer kwenye masuala ya mavazi, sio mtaalamu sana kwenye hiyo engo, lakini kwa jinsi nilivyoiangalia nimeiona tu ni jezi nzuri, jezi nzuri sana. Nimeona kama kuna mikato fulani ambayo imepita hivi, umeona mistari iliyoenda.
Ukileta kama mistari iliyoenda hivi utofauti huo.
Nadhani Sheria Ngowi mwenyewe anaweza akaja akaitolea ufafanuzi kwamba alikuwa anamaanisha nini.
Akatolea ufafanuzi na akatolea ufafanuzi hii ni nini?
Naona humu kama kuna maandishi mengine yamepita humu, japokuwa kwa mbali sana siwezi kuyaona vizuri, umeona.
Ukiona vizuri
The same na hii ni home kit.
hii home
Yes, na away kit naona ilikuwa inataka kuja kama kwenye hii nani t-shirt ambayo nimevaa.
away. Yes.
Umeona ehe. Kwa hiyo huyu jamaa yes, itabidi afungue kodi atuzungumzie, atuambie, lakini huyu jamaa kiukweli ni mtu mmoja bora sana, anaitendea haki kazi yake ya kuwa design namba moja kwenye klabu yetu.
Kuna vitu vingi sana sheria inabidi tufungulie kodi hapa.
Kwa kweli anafanya jambo zuri. Mimi niendelee tu kumuomba aendelee tu na ubunifu wake vizuri, kwa sababu hizi ni biashara na hizi kazi zinafanyika, zinaonekana hadharani. Kwa naamini anatufaa sana. Ni jezi nzuri sana. Wananchi ni waombe tu waingie sokoni wazifuate, naamini watazipata kwa urahisi kabisa. Mwisho wa siku tuendelee kuisupport timu yetu. Tarehe 26 pale Benjamin Mkapa tujitokeze kwa wingi, tupige full house, tuchukue alama zetu tatu muhimu, na itapigwa, kitapigika kweli kweli, sio masiara. Ni waahidi tu kwa jinsi nilivyoongea na vijana wangu, kitapigika kweli kweli na tutapata matokeo inshallah.
Sawa. Inshallah. Kwa kweli humuoni mpinzani wa Sheria Ngowi Tanzania kwenye upande wa jezi?
He is the best.
Haumuoni kabisa mpinzani wake?
Number one, number one, he is the best. Hakuna mwingine.
Namba 2 Sheria Ngowi.
Number one Sheria Ngowi, namba 2 ni Sheria Ngowi na namba 3 ni Sheria Ngowi.
Namba 2, namba 3.
Hao wengine wataendelea kujifunza. He is the best.
Kila la kheri mjumbe.
Asante sana mwana.